Hata na wewe mwenyewe ni mhalifu kwa sababu unapita ndani ya shamba lenye chakula. Kwa nini unapita?
Naam, hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo tunakutana nazo katika zoezi hili la kubainisha mipaka ya ushoroba huu wa Kwakuchinja.
Sitambui mipaka. Kwa hiyo sina uhakika kwamba ni njia ya wanyama. Ikionekana kwamba ni korido, basi ni bora tu tuambiwe kwamba tuondoke.
Ni safari ya kijiji kwa kijiji, pori kwa pori, na lengo ni moja tu, ni kuhakikisha kazi hii mahususi ambayo inaratibiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii ya kubaini na kuainisha mipaka ya ushoroba huu wa Kwakuchinja inakamilika kikamilifu.
Tumeweza kushirikiana vizuri na wananchi wa vijiji kuanzia vilima vitatu. Tumekwenda kijiji cha Olasiti, tumekwenda kijiji cha Minjingu na sasa hivi tuko kwenye eneo la Kakoi. Pamoja na kwamba ushoroba huu umevamiwa kwa kiasi kikubwa, bado tunaendelea kuwa na nafasi ya kuyahifadhi wanyama wale wanaopita kwenye maeneo haya yanayounganisha hifadhi hizi mbili muhimu.
Kupanga ni kuchagua, na wananchi wa maeneo haya kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii wamechagua kuyahifadhi maeneo yote ambayo yanatumiwa na wanyamapori ikiwemo eneo hili maalumu la ushoroba wa Kwakuchinja.
Binafsi mimi naona kwamba zoezi limefika salama. Ningeomba serikali iangalie kwa jicho lingine. Tunapenda uhifadhi, tunatamani uhifadhi uendelee, lakini uhifadhi huo ikiwa inaendelea, lakini iangalie pia isiwaumize wananchi, kwamba isiwe ni kilio kwa wananchi, lakini iwe ni jambo ambalo linawanufaisha wananchi, lakini linaenda kwa usalama.
Zoezi hili ambalo tumepita, wataalamu walikuwa wanatuonyesha ili AI maeneo ya Shoroba. Kwa kweli mimi kwa upande wa pili mimi sijaridhika kwa sababu kuna makazi ya wananchi, kuna mashamba ya wananchi ambapo tayari wataalamu wamepita kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni eneo ambalo ni la ushoroba.
Wahifadhi na wana mazingira na Watanzania wote kwa ujumla watarajie yepi baada ya kazi hii sasa?
Baada ya zoezi la kuhakiki mipaka ya ushoroba huu wa Kwakuchinja, utaanza mchakato wa kuelimisha jamii ya wanakijiji katika kila kijiji na kufanya mazungumzo na kushirikisha serikali za vijiji pamoja na wananchi wote wa kijiji ili kuweza kusaidiana katika kutambua mipaka hii ya ushoroba wa Kwakuchinja.
Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba sekta hii ya utalii tunailinda kwa gharama zozote zile, lakini ni swala ambalo tunapaswa kukaa sisi kwa pamoja tuone ni akina nani wameingia mle na kwa sababu gani wameingia, na kuona namna ambavyo tubakize ushoroba na njia ambayo hao wanyama wetu wataweza kupita.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji hiki cha Kakoi kilichopo wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.